Kuwa nasi na sasa ni wakati wa kuangazia taarifa ambazo zimeandikwa katika magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni Oktoba 12, na gazeti ambayo naanza nalo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambayo inasema habari kubwa inasema kauli ya Ponda kuhusu Lissu yaamsha dude, polisi wavamia mkutano wake na wanahabari, wamsaka kwenye vyumba vya hoteli kama kibaka, wapiga picha wakamatwa. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Tanzania Daima. Makinda akanyaga nyayo za Kikwete, asema siasa sio uadui, ataka wakosoane kwa hoja. Hizo ni habari katika gazeti hilo. Lakini pia Kairuki anasema uhakiki wa vyeti ulinitesa. Hiyo ni nukuu ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasema wizara 21 ni mzigo. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inasema Sheikh Ponda ajitosa rasmi tukio la Lissu, polisi wataka kumkamata awapiga chenga, IGP Sirro akerwa kuulizwa upelelezi wa Lissu. Lakini pia JPM ateta na Agha Khan, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgeni wake ambaye ni kiongozi wa Jumuiya ya Ismailia duniani Mtukufu Karim Ali Hussein Agha Khan. Hilo ni gazeti la Mtanzania ambalo tunaliweka kando, lakini gazeti la Rai nguvu ya hoja, habari kubwa inasema baraza jipya la mawaziri, Dr. Kigwangalla akalia kutikavu, mawaziri wa zamani watoa ushauri, Dr. Charles Tizeba ashangilia. Habari nyingine inasema Mtatiro, ni nukuu hii ya Julius Mtatiro ambaye anasema Lissu amenipa ujasiri. Hilo ni gazeti la Rai ambalo tunaliweka kando. Tuangazie gazeti la Majira ambalo lenyewe lina habari kubwa inayosema wakili Chadema amvaa IGP Sirro kuhusu Lissu, asema hawezi kuzuia wanasiasa kufunga mjadala huo. Naibu katibu mkuu asisitiza hakuna kurudi nyuma, wataendelea kuikosoa serikali. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, inasema Agha Khan aahidi kuunga mkono serikali ya JPM. Kesi ya Mdee kumtusi rais mwezi ujao, vigogo wa TIA waburutwa kortini. Lakini pia Waziri Mpina anasema sijawahi kuchoka wala kuogopa kazi. Hilo ni gazeti la Majira. Tuangazie habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambao lenyewe habari kubwa inasema Magufuli, Agha Khan punguzeni gharama. Huu ni wito ambao umetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa taasisi ya Agha Khan kutaka kupunguza gharama katika huduma zao za kiafya. Lakini pia wagombea 8 urais kushiriki uchaguzi wa marudio Kenya. Hii ni habari ambayo inapatikana pia gazeti la Habari Leo. Watumishi wapoteza muda kwa kunywa chai kukaangwa. Hiyo ni taarifa pia inayopatikana. Tuangazie gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambao wao wanakuja na habari kubwa inayosema baada ya vyeti feki watumishi hewa, kibano waliofoji umri, watumishi 40,000 sasa kikangoni, vitambulisho vya NIDA vya waumbua. Habari nyingine inayopatikana kwenye ukurasa wa mbele inasema Nyerere aliasisi uzalendo, misingi ya uongozi bora. Hiyo ni nukuu ambayo undani wake unapatikana ukurasa wa 4. Lugha ya kuudhi kwa Rais Magufuli kumpandisha Mdee kizimbani. Hizo ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na sasa ni wakati wa kuangazia gazeti la Daily News ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ambalo wao wana habari kubwa inayosema JPM IC Agha Khan kupunguza gharama. Lakini pia tunaambiwa kwamba baada ya vyeti feki sasa ni waliodanganya umri. Kuna habari pia inayosema Mlima Kilimanjaro washinda tuzo ya kivutio bora Afrika. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari hapa imeandikwa inasema wadau waungana kwa ajili ya elimu ya mtoto wa kike. Mtazamaji, huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Tunaangazia habari za michezo ambazo zinapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, ambako habari kubwa inasema kesi ya vigogo Simba bado kizungumkuti, na kuna habari hapa inasema mashindano ya Miss Tanzania bado hatima yake haijulikani.
Timu ya Ihembe yatema cheche mashindano ya Karagwe Cup. Habari hizo pia zinapatikana katika ukurasa huo wa nyuma wa gazeti la Daily News ambalo ni gazeti linaloongoza kwa habari za Kiingereza. Tuangazie ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru ambao wao pia wana habari za michezo. Lwandamina achambuliwa, hiyo ni habari kubwa, lakini pia kuna habari inasema Boko mzuka umepanda, ndugu wamlilia Aveva Kaburu mahakamani. Hizo ni habari tu zinazopatikana katika gazeti la Uhuru. Habari Leo, taarifa zake za michezo ambazo pia zinapatikana ukurasa wa nyuma zinasema Simba yaiwinda Mtibwa Sugar, hiyo ni habari kubwa, lakini pia Bagamoyo wazitega Yanga Simba, kesi ya Aveva Kaburu yaiva. Tuangazie gazeti la Majira ukurasa wa nyuma ambako Messi apiga hat-trick kuivusha Argentina kombe la dunia. Hofu mpambano wa jadi Simba Yanga wazidi kupamba moto. Ngoma awatia kiwewe wanajangwani. Gazeti la Rai Spoti ukurasa wa nyuma wanasema kwa nini Uhuru na si CCM Kirumba. Gazeti la Rai lina kawaida ya kuandika habari hizi kwa mfumo wa makala. Kwa hiyo ukisoma hiyo utaelewa ni kwa nini wana kichwa hicho cha habari. Lakini Klopp Mourinho jino kwa jino. Hiyo ni gazeti la Rai Sport tunaliacha. Tunaangazia gazeti la Mtanzania michezo ambako Yanga yaondoka kwa tahadhari. Hiyo ni gazeti la Mtanzania michezo. Lakini pia Simba kuchuja wanaochukua fomu za hisa. Kuna habari hapa inasema Lake Rose ampa tena shavu Diamond. Tumalizie kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa nyuma ambako bilionea amtibulia Mo Simba. Bilionea amtibulia Mo Simba. Jalada la kina Aveva bado kwa DPP. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga yaifuata Kagera kwa pipa. Sasa ni wakati wa kuangazia magazeti ambayo yanaandikwa mahususi kabisa kwa taarifa za michezo, na tunaanza na gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa ambalo lenyewe lina habari inayoongoza inasema Simba wamficha Kamusoko da, eti Messi angekuwa kichaa kama Argentina isingefuzu. Mo apata mpinzani Simba, aliyepatia mkeka wa milioni 3 aambulia 10,000. Mambo ya kubeti. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Bingwa kuna habari inayosema angeweuka, eti Messi angekuwa kichaa kama Argentina isingefuzu. Hiyo ni habari kuhusiana na timu hiyo ya Argentina. Lakini Gareth Bale ampigia magoti Coleman, Nasri amponda kocha Ufaransa. Tukiliweka kando gazeti hilo la Bingwa, mtazamaji, tuangazie gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambao lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba Sports Club yawatumia Yanga kuiua Mtibwa. Lakini pia kuna habari inayosema yajue mataifa 22 yenye tiketi kombe la dunia 2018. Kuna habari hapa inayosema Yanga wakifanya hivi tu wamechukua pointi 3. Nyuma ya gazeti hilo kuna habari pia za kimataifa za michezo ambapo inasema yanaweza kumkuta ya Sanchez. Hii ni habari kuhusiana na Mesut Ozil. PSG na Kitita wanakuja kumchukua Kante. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ukurasa huo wa nyuma. Ronaldo na mkusanyo wa magari ya kifahari. Na mtazamaji, na huo ndo mwisho wa uchambuzi wa magazeti kama nilivyokusomea vichwa vya habari katika magazeti hayo. Lakini kwa tamati hiyo basi tunahitimisha asubuhi.